Rakabladeskatapala yenye nilikuambia saa 9 na nikaomba jana baba, na baba yangu wa kiroho akaniambia siku ya Monday ya kwamba hii meza ya kitaifa itakuja kuvunja rekodi ya miujiza. Watu hawapone kwa jina la Yesu, wamama wapone katika jina la Yesu. Simama ukipiga piga hiyo makofi, nasema upone katika jina la Yesu. Ninasema upone, pone, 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 pona. Yoyote atashika hiyo mikono unapiga piga, sisi ukisema napona, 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 hiyo mikono ukipiga piga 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 piga, ninasema piga hiyo mikono, ongeza vigelegele kule nyuma, hapa mbele, hiyo sio vigelegele kule nyuma, siwasikii. Ninasema piga vigelegele, baba, watu wanakupigia vigelegele, baba, watu wanakupigia makofi. Ninatangaza wapone, ndoa ipone, biashara ipone, kibora. Ninatangaza maisha ipone, watoto wapone katika jina la Yesu. Sijaona hiyo mikono ujiko, nakwambia uipige, lakini ipige katika jina la Yesu. Wewe piga mikono, ninatangaza jioni ya leo, hiyo mikono ishike pesa, hiyo mikono ipige ndoa katika jina la Yesu. Hiyo mikono ishike kazi, kule nyuma wapige vigelegele. Natangaza wapokee nyota, nyota ya biashara. Ninaingia, nachukua gari, ninachukua ndoa, ninachukua wateja wa kwanza kuruka. Pokea kwa jina la Yesu. Baba, ni usiku na vyenye tunafungukana twende nyumbani, hivyo wanatoka hapa wasahau shida zao milele, wasahau magonjwa zao milele, katika jina la Yesu tunasema amen 7 times. Lakasukapa lakapladuska palina, ile nguvu itatembea hapa, itatembea na wewe miaka 40.
Haleluya.
Amunielewi, amunielewi. Nafikiri huku ndio wamesema amen. Nisikilize, ukikula meza ya Bwana miaka 40, na ni kama utapata kazi kesho. Kama si miaka 40, mimi ni Mungu. Utakaa na anointing. Hata waimbaji wetu tutaimba na hatuzeeki. Kama unaamini ruka juu, sema yes. 7 times. Amen. 7. Amen. Inua mikono yako juu mbele za Bwana Yesu. Bado mnasoma. Inua mikono yako vizuri. 7 times. Amen. Alafu ile ya 8 ndio tutapiga vigelegele. Amen. Sijakusikia. Sasa shida ya kamera sielewi. Ungepanda juu ungeichukua vizuri. Inua mikono yako vizuri juu mbele za Bwana Yesu. Hebu nisikie. Amen. Ai jamani. Moja. Amen. Moja. Mbili. Tatu. Nne. Amen ni kusema nini? Hivyo pastor amesema amen ni iwe miaka 40 utembee na baraka. Dadangu aliniambia kutoka leo ukienda Nairobi nipe ile kitambaa alinipatia. Oh my God, my Father, my God. Nilipombariki babangu Nabii Ezekiel alinipa hiki kitambaa kwa Asha, akaniambia mwanangu, enda Nairobi kusukie. Kuna mtu natafuta hapo. Saidia, saidia, lete kitambaa yangu. Alinipa hicho kitambaa. Si unirushie baba. Akaniambia hivi, enenda Nairobi kukubali. Na leo nimeanza kuona dalili ya kile aliniambia. Niko na mwaka moja Disemba hii. I think after mesa ya Bwana tutakuwa tunasherehekea mwaka moja na miezi 2 tangu tuingie hapa. Anniversary yetu Disemba. Inua mikono yako juu mbele za Bwana. Sasa ukisema amen, alafu pastor amesema dhambi yoyote ulikuwa nayo ya madhabahu umesamehewa. Alafu my God, my Father, mafi yote ulikuwa umepakwa umepanguswa. Inua mikono juu mara ya 4, mara ya Mbali kwa Roho Mtakatifu sasa naweza kuona mbali kwa Roho Mtakatifu. Inua mikono juu sasa, mara ya 8 tutapiga makofi na vigelegele. Sasa mami, yani unanishusha imani tu kama ninasema hivi, hata kama umechoka na kama unasikia umechoka, shinda yako ichoke milele katika jina la Yesu. Nasema hiyo shida ichoke milele katika jina la Yesu. Shida yako ichoke katika jina la Yesu. Inua mikono yako vizuri juu mbele za Bwana. My God, my Father, inua vizuri mikono yako juu. Nikisema vigelegele, kama wewe ni mama, praise and worship, keyboard wachungaji, tupatie Yesu makofi, milango itufungukie. Alafu tukipiga vigelegele tunaketi, alafu tukiketi, pastors walio na kanzu watachukua mikate plus damu ya Yesu wapee kila mtu, lakini watoto wabaki kwanza. Watu wazima wachukue, tupee watoto kwa sababu ya vikombe. Inua mikono yako juu mbele za Bwana Yesu. Inua vizuri juu mbele za Bwana kule nyuma, hata watoto simama. Are you ready? Hey, jamani, upande huu. Are you ready? Are you ready? Inua mikono yako juu. Sasa Mungu, nitawaambia baadaye. Sawa, nitawaambia hicho umeniambia. Kuna kitu nimesikia, lakini tukikula nitawaambia na hawataamini, lakini wakiona kimetendeka kwao ndio watajua Mungu ameongea. Amen. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Mara ya 8 vigelegele. Siwasikii. Vigelegele. Yoyote alitumia uchawi kwenu akufe mbele yako. Yoyote alikutumia uchawi kwenu afe kabla ya wakati wake, afe fofo. Amen. Afe. Iwapo kuna mtu amekalia kiti chako, iwapo kuna mtu amekalia kiti chako, iwapo kuna mtu amekalia ndoa yako, iwapo kuna mtu amekalia uimbaji wako,